Yohani Mbatizaji Bonyokwa. Risala fupi inayosomwa katika misa ya ufunguzi wa nyumba ya mapadri na uzinduzi wa mfuko wa ujenzi tarehe 22 Novemba 2022. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mzee Thaddaeus Ruwai'ch OFM Cap. Mheshimiwa Baba Paroko Parokia ya Mtakatifu Yohani Mbatizaji Bonyokwa, Padri Jeremia Msaki SDS. Mheshimiwa Baba Paroko Msaidizi Parokia ya Mtakatifu Yohani Mbatizaji Bonyokwa, Padri Sostenes Ainamani SDS. Waheshimiwa mapadri, watawa wote, makatekista, wapendwa waumini wenzangu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, awali ya yote sisi waamini wa parokia ya Mtakatifu Yohani Mbatizaji Bonyokwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuifikia siku hii ya leo, siku ambayo kipekee tunasherehekea kutimiza miaka miwili tangu tumekuwa parokia. Pili, tunakushukuru kwa kutenga muda wako kuja kufanya adhimisho la misa katika kushirikiana nasi katika siku hii muhimu kwetu na ya kihistoria. Licha ya majukumu mengi uliokuwa nayo, tunasema asante sana, na kipekee tunajiona kuwa parokia yenye bahati. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa ridhaa yako ninaomba niseme machache yanayoeleza historia fupi ya parokia Mtakatifu Yohani Mbatizaji Bonyokwa. Historia ya parokia hii inaanza mwaka 1998 na jumuiya ndogo ya Mtakatifu Cecilia ikiwa na waamini 7 chini ya parokia Mwenye Heri Anuarite Makuburi. Jumuiya hii ilikuwa na kupata hadhi ya kigango mnamo mwaka 2000 na safari hii ikagawanywa katika jumuiya tatu za Cecilia, Francisco na Mtakatifu Yosefu chini ya parokia Mwenye Heri Anuarite Makuburi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mnamo mwaka 2006 kigango cha Bonyokwa kilihamishiwa parokia Roho Mtakatifu Segerea, ambapo kilibakia hivyo hadi mwaka 2009 kilipohamishiwa katika parokia Mtakatifu Gaudens Makoka. Idadi ya waamini iliongezeka maradufu na huku jumuiya zikiongezeka pia. Kufikia mwaka 2019 kigango cha Mtakatifu Yohani Mbatizaji Bonyokwa kilikuwa na takriban waamini 1200 wakiwa katika jumuiya 24 na kanda 3. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mnamo mwaka 2020 mwezi Januari, wewe mwenyewe ulikitangaza kigango cha Mtakatifu Yohani Mbatizaji Bonyokwa kuwa parokia teule. Wakati huo kigango cha Mtakatifu Yohani Mbatizaji Bonyokwa kilikuwa na jumuiya 30 zilizokuwa na takriban waamini 1500 na kugawanywa katika kanda 5. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika jitihada za kuwa parokia tumepita katika michakato mbalimbali ikiwemo ujenzi wa nyumba ya mapadri ambayo umeizindua leo. Mnamo mwaka 2017 tulianza mchakato wa ujenzi wa nyumba ya padri kwa kupima na kutathmini eneo letu na pia kukamilisha michoro ya nyumba. Kazi ya ujenzi rasmi ilianza mwezi Julai 2018. Tunafarijika kuwa mnamo mwaka huo mwezi Novemba wewe mwenyewe ulitembelea eneo la ujenzi na kuongoza sala fupi. Ujenzi huo ulikamilika kwa kiwango cha mapadri kuweza kuishi mnamo mwezi Oktoba mwaka 2020. Kwa wastani ujenzi wa nyumba ya mapadri umegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 380. Fedha zote hizi ni matoleo ya waamini wa parokia hii ya Mtakatifu Yohani Mbatizaji Bonyokwa. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, hivi sasa parokia yetu inazo jumuiya 33, kanda 5 na waamini takriban 2500 wakiwemo vijana na watoto. Aidha, tunavyo vyama vya kitume vya hiari 4 na kwaya 3. Ongezeko hili la idadi ya waamini ni changamoto mpya kwetu inayotulazimu sasa kujenga kanisa kubwa na la kisasa lenye kuweza kukidhi mahitaji mapya haya ya wakati. Ni katika muktadha huo ndiposa leo utazindua mfuko wa ujenzi. Makadirio ya awali yanaonyesha takribani bilioni 2.3 zitahitajika ili kukamilisha mradi huu wa ujenzi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, michoro ya kanisa tunalotarajia kulijenga ambayo tunakushukuru Kuipa baraka za kuendelea, hivi sasa inaendelea kukamilishwa ili mchakato rasmi wa ujenzi uweze kuanza. Tunatarajia kanisa hili litakuwa na uwezo wa kuchukua kwa wakati mmoja jumla wa waumini 1200 walioketi pindi litakapokamilika. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, katika maandalizi ya ujenzi huu hadi kufikia leo, waamini wamejitolea kwa hali na mali, fedha taslimu jumla ya milioni 28 na ahadi milioni 54. Ni hamu yetu na shauku kukamilisha ujenzi huu kwa wakati ili kuipa taswira mpya ya parokia yetu katika kukuza imani Katoliki. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita tumeweza kukamilisha yafuatayo: kukamilisha ujenzi wa nyumba ya mapadri, kujenga daraja, kujenga barabara ya mission, kujenga na kukamilisha uzio wa kanisa, kununua gari la parokia lenye thamani ya shilingi milioni 47. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, nitakuwa mchoyo wa fadhila na nisiye na shukrani kama sitatumia nafasi hii kumshukuru Baba Paroko na wasaidizi wake kwa kuendelea kutupatia huduma za kiroho ikiwemo ibada za misa za Jumapili, misa tatu kila Jumapili na zile za kila siku, pamoja na kutembelea wagonjwa na pia kufika katika jumuiya mbalimbali za parokia yetu. Pia tunawashukuru viongozi wote wa ngazi zote za halmashauri ya parokia na vyama vya kitume, waamini wote wa parokia hii, majirani zetu na wakazi wa Bonyokwa kwa namna tunavyoshirikiana katika kuletea parokia yetu maendeleo endelevu. Ninasema asanteni sana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, niruhusu kumalizia risala yangu hii fupi kwa kukushukuru wewe binafsi na wasaidizi wako kwa namna mnavyotuongoza. Nikuombe ikikupendeza kipekee kutuongoza na kutushika mkono kwa hali na mali katika ujenzi huu, kwani sisi ni parokia changa bado na tuko katika awamu ya kupanda mbegu. Fedha tulizoweka tulikuwa tumejiwekea kuweka shilingi milioni 30, tumeweka milioni 28. Basi tunaendelea kuweka mbegu, na wewe ikikupendeza mbegu yako ikiwepo, siku moja utaiona imekuwa kama ilivyo mbegu ndogo ya haradali inakuwa mti mkubwa. Ni ishara tosha kwamba na sisi ni sehemu ya vipaumbele vyako. Mwisho kabisa, tunakushukuru na kuendelea kukuomba kila upatapo nafasi ufike kutuona sisi watoto wako. Sala hii imeandaliwa na kamati tendaji ya parokia kwa niaba ya waamini wa parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji Bonyokwa. Asanteni kwa kunisikiliza.